Haleluya. Usione hivi, kuna watu wametoka mbali sana, wamefuata semina hii. Hebu na sisi tuwaheshimu, tuwawaishe waende, ili kesho tena wakaje. Na wengine ndio wanaishi na wababa wataka huduma, kwa hiyo inabidi wawai kuchemshia maji, kutengeza juisi, kupika, maana mdoli wake huko nyumbani unamsubiri. Yaani hajafanya chochote, anamsubiri mama rudi. Akirudi umechelewa, umechelewa, maji hiki. Kwa hiyo ngoja tukuwaishie, kahudumie mdoli wako ambao hauwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Wakristo walinikuta ndio namalizia kupiga deki, akasema he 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 he, si unajua Wanyakyusa, he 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 he, mchungaji ameshikwa masikio, ujanja wote wa jukwani, kumbe nyumbani ameshikwa masikio. Nikamwambia mama asishike masikio peke yake, paka pua kama naiweza aishike, na macho na kila kitu. Nikamwambia mimi hapa ndani tunaishi watu wangapi? Hii mitoto hii ni mipita njia. Mungu ameipitisha kwetu, itaenda ikaanzishe taasisi zao. Amen. Ndio maana wakati mwingine nawashangaga wa mama, sijui network zimekatika. Yaani katoto kakishazaliwa ana download upendo wote kwa mume wake, download wote ana save kwa mtoto. Mababa hana nafasi tena, hawezi kudeka tena, kila kitu yeye ni mtoto, mtoto. Unafikiri huyo ndugu yako huyo? Huyo litakuwa nikishafika miaka 10 na ngapi linatafuta kuondoka. Utabaki na huyu huyu. Niliwahi kusema siku moja nilikuwa nafundisha Kijitonyama, nikasema wamama, sisi ndio watoto wenu wa kwanza. Tunapowaita baby, tunapotuita baby hamkosei. Sisi ndio mibebi yenu ya kwanza. Kwa hiyo hata ukizaa kitoto usiniache hili ni baby likubwa. Na lenyewe lijali. Amen. Na lenyewe lidekeze. Sasa unamsahau mumeo, unamsahau kabisa kama vile hayupo. Mwisho baba anaanza kuona humu ndani sina changu. Ndio anashinda kwenye bao sasa kwake tei na natakata na kula kubwa, naondoka nalala hapa. Si naenda naingia kingi we saa 2 saa hizi ya kwake tei. Maana akienda nyumbani mama hamjali. Amen. Nyie ndo mnatukimbiza nyumbani. Lakini kama ungejua mimi ndo libebi lako likubwa. Nikitoka kazini unakuja unaliwao libebi lako, nasema oh, pole na kazi, mwa. Pole na kazi. Ndio utasikia. Unafikiri kesho atachelewa kurudi? Yaani yuko kazini anawaza tu busu, anawaza tu. Sasa wewe anakukuta nyumbani uso wa mbuzi, yani katoto ndo yeye uso wa mbuzi umekuja. Haleluya. La tatu, mengine tutamalizia kesho. Tumalize yote leo. Haya manne. Wewe unasafiri, ndio maana unatamani tunani. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ya, unajua tunaambukizana virungu Na wewe ukivichukua hivi haya matatu unaruka nayo. Kule unakuwa mgogo party 2. Na usiseme alisema mgogo, yani sema Mungu atakuongezea karoti, nyanya, hoho. Yani kila kitu kabisa. Unamwambia mchungaji nasikia upako wa kuhubiri hapa. Kumbe unataka kuwafundisha jinsi ya kuishi na viumbe wanaoitwa wanadamu. La tatu, mapungufu ya huyu kiumbe, yani yeye anaamini hapa duniani binadamu wa kweli ni yeye. Yeye ndio the best. Simemwona rafiki yako alivyokaa hapo, pozi alilonalo, yani alivyo, yani sisi wengine wote hapa viwingu tu, yeye ndiye the.
Best. Ndio maana angetamani vitu vizuri vyote viwe vya kwake. Akiliona gorofa kubwa utasikia hili gorofa la maana, lakini anayekaa humo hafanani. Yaani yeye ndo angeishi mule. Unakuta gari linapita anasema hili gari muone, lakini anaendesha ajali hata kwenye mkono. Yani magari yanakosea. Yaani yeye ndo angelimiliki. Akimuona mke utasikia mwanamke mzuri, mume wake sasa utafikiri bondia. Yaani yeye ndo angemuoa. Yaani utasikia huyu baba tanashati limeenda juu kamuke sasa. Yaani nataka yeye ndo ange, yaani yeye anajua yeye ndio yeye. Ndio maana unachaguliwa kwa mzee wa kanisa. Kuna watu wengine wanakudharau. Nini? Walitaka wao ndio wawe wazee. Hata unapowapanga unapata tabu. Nyi hapa tusogee mbele, nasema watapita. Jamani, wanaokuja wana nini? Hey, kama una kazi ya kufanya kaa. Yaani maana yake unanizinguaje mimi the best? Unajiona yeye wa maana. Yeye ndio hata huduma apate kwanza yeye. Umewahi kuona mahali tunapopata huduma wote pamoja kuna mstari ulionyoka? Benki, hospitali, uliwahi kuona mstari umenyoka? Mistari yote inakaa zigizagi. Unajua kwa nini? Kila anayefika pale msikie wazo lake la kwanza ni nimechelewa. Yeye ndo anachungulia, mimi ni wa moja mbili. Aliye mbele yake naye anasema aliye nyuma kwa unakuta mstari wote umekaa zigizaga. Kila mmoja anamwangalia mtoa huduma kama wanafahamiana, ili asemwambie oya, ili amchukue yeye amhudumie kwanza. Yaani mwanadamu anaamini yeye ndiye the best.